Mama ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini mzazi ndo anajua. Kila hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana. Na kwa nimekaanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivi. Yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye muda sana. Kwa hiyo mwisho siku ule malaika bana. So tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, sio tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa kuwa anajua bana.
Yeah. Yeah.
So sema tu mamake sasa mwenyewe kwenye namna nzuri ya kuweka mtoto, ili unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto hujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi. Yani mimi kuna namna hujisikii vizuri. Looking at myself the way how I grew up katika maisha yangu, yani unajua hivyo eh?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa mkubwa.
Mhm.
Ni muombe au ni msii mama yake. Unajua ule mtoto ni mdogo eh? Mtoto mdogo, na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto amekaa kwenye mazingira mara hivi mara hivi, inakuwa sio kitu kizuri, unajua eh? Kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto, unajua. Mimi naangalia sana kwenye mtoto, unajua eh? Mtoto ule ni mdogo, unakuwa unamtesa mtoto, pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha, unajua vitu, unajua hivyo. Kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia. Yaani kuna vitu vingi sio sana nyuma ambavyo unajua bana, mwisho wa siku bana, mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kwa sitaki kumhukumu kwa chochote kwa sababu ule ni malaika Mungu. Na mimi kama Diamond, mimi nishakuwa nawasaidia au na wawezesha watoto au wengi ambao pengine sio damu yangu. So mimi anihitaji mtu kwa damu yangu labda ndo kumsaidia au kufanya nini au unajua hivyo.